Ni nchi yenye eneo sawa na ukubwa wa mkoa wa Tabora na Singida. Inawezekana hata wewe nchi hii sio ngeni masikioni mwako. Kama unatumia simu ya Samsung, unatumia bidhaa za LG au unaangalia filamu za kutoka Korea, basi Korea Kusini sio ngeni masikioni mwako. Nimeonelea leo tuangalie Korea Kusini kutokana na matukio yanaendelea, hasa mkutano ambao unaendelea Korea Kusini, ambapo nchi hiyo imewakutanisha viongozi zaidi ya 50 kutoka barani Afrika. Huu ni mtazamo wa pili na mimi ni Tony Alfred K. Kwa nini nimeamua tuzungumzie Korea Kusini? Kitu ambacho kinashangaza sana kuhusu Korea Kusini ni kwamba miaka 70 iliyopita au miaka 60 iliyopita Korea ilikuwa ni nchi maskini kabisa. Ukilinganisha Korea na nchi kama Tanzania, Ethiopia, Korea ilikuwa iko chini ya Ethiopia, lakini hivi karibuni katika mkutano huu Korea inakopesha Ethiopia dola bilioni 1. Lakini ukilinganisha Korea na Tanzania, wakati kipato cha Tanzania mwaka 1962 kilikuwa ni dola 65 kwa mtu, Korea ilikuwa ni dola 79. Yaani mataifa haya hayakupishana hata kidogo. Lakini sasa hivi miaka 50 60 baadaye, kipato ndani ya nchi ya Korea kwa mtu mmoja imefikia dola 35,000. Lakini ukiangalia Tanzania, kipato ndani ya nchi ya Tanzania ni dola 1192. Kwa nchi kama Ethiopia, kipato ni dola 1027 kwa mtu mmoja mmoja. Ni nini hasa kimetokea katika Korea? Mapinduzi makubwa ya Korea yanasemekana kuanzia miaka ya 60 mpaka miaka ya 80, kwamba uchumi wa Korea ulibadilika kabisa na kuwa tofauti katika kipindi hicho. Wachambuzi na wachumi wengi wanaita kipindi hicho kama kipindi cha muujiza katika mto Han au mto Hangang. Ni mto maarufu ambao unapita katikati ya Korea, katika mji mkuu wa Korea, Seoul. Ni mto ambao umekuwa karne karne. Wachambuzi wengi wakizungumzia namna Korea ilivyotoka kwenye ukabwela, umaskini wa kutupa, kutoka kwenye nchi ambayo inategemea kilimo pekee mpaka kujenga viwanda na hata kuwa nchi yenye pato kubwa. Nayaita ni miujiza katika mto Han. Mapinduzi ya kwanza yaliyobadilisha Korea yalianza chini ya rais wake Park Chung-hee katika miaka ya 60. Ingawa rais huyu baadaye alikuja kuuliwa mwaka 1979. Nini hasa alichokifanya? Moja ya vitu ambavyo alivyofanya ni kwanza kubadilisha mfumo wa Korea. Korea ni nchi ambayo haina rasilimali za kutosha kwa kulinganisha na Tanzania. Kwa mfano, ardhi yake ni chini ya 30% ambayo inafaa kwa kilimo. Lakini kwa Tanzania zaidi ya nusu ya ardhi ya Tanzania inafaa kwa kilimo. Lakini ukiangalia pia rasilimali zingine kama madini hawakuwa nazo nyingi. Waliamua kubadilisha uchumi wa Korea na kuufanya kuwa uchumi unaouza bidhaa nje. Na walilifanya hili, kwanza walianza kwa kutengeneza uwezo wa ndani. Eneo la kwanza ambalo waliangalia ni kutengeneza viwanda vya kimkakati. Kutokana na kuwa sehemu kubwa ya viwanda vya kimkakati vinatumia mtaji mkubwa ambao wajasiriamali wengi au wafanyabiashara wengi kwa wakati huo hawakuwa na wanamudu, serikali ilichukua jukumu hilo. Wakaanzisha viwanda vya chuma. Unafahamu chuma ni malighafi muhimu kwa ajili ya viwanda. Wakaanzisha viwanda vya kemikali, nazungumzia kemikali kama plastiki na kadhalika. Kwa hiyo katika kipindi hicho ukiangalia viwanda kama POSCO. POSCO hichi ni kiwanda ambacho mwaka 2010 kilikuwa ni kiwanda chenye mapato mengi zaidi duniani. Lakini pia POSCO wamewekeza Tanzania. Wamewekeza Mahenge mwaka 2021 waliwekeza bilioni 100 katika machimbo ya Mahenge ya madini kinywa. Chini ya uongozi wa Rais Park Chung-hee, kwanza alitengeneza hivi viwanda vya kimkakati. Viwanda hivi vikawa kama nguvu ya kuendesha injini ya Korea. Lakini kitu kingine ambacho alikifanya, labda nikuelezee na upande wetu. Kitu kingine ambacho alichokifanya ambacho ni tofauti na sisi, kwa kiwango kikubwa wakahakikisha kwamba wanatengeneza bidhaa za kuuza nje, bidhaa ambazo zimetengenezwa. Kwa hiyo tunaanza kuona hadithi ya Korea inabadilika kuanzia hapo kutokana na maamuzi hayo. Vitu ambavyo tunaanza kuona Korea inaanza kuuza bidhaa zilizotengenezwa nje.
Sasa hadithi hii ya Korea ukilinganisha na hadithi ya Tanzania, kwa miaka mingi Tanzania tumekuwa tukiuza bidhaa nje, lakini mara nyingi bidhaa ambazo tunauza ni bidhaa ambazo ni ghafi. Kwa mfano tunauza mazao nje, tunauza madini nje. Hizi zote ni bidhaa ambazo zinatoka shambani zinaenda nje. Kwa hiyo ni bidhaa ambazo zinaingiza mapato lakini sio mengi. Lakini ukiangalia Korea waliamua kutumia chuma yao, waliamua kutumia shaba yao, lakini waliamua kuweka viwanda vya msingi vya namna hiyo. Kwa hiyo ukilinganisha na Tanzania, Tanzania tuna chuma ambayo iko Mchuchuma na Liganga. Mpaka leo hatujafanikiwa kuweza kuibadilisha na kuwa chuma inayotumika kwenye viwanda. Lakini pia Tanzania kuna gesi. Kwa hiyo toka tumeanza kutumia gesi mwaka 2004 mpaka sasa hivi tumetumia asilimia ambayo haifiki 1%. Kwa hiyo tuna takriban trilioni 57 za gesi. Huu ni uwezo ambao ungeweza kutumika kwenye viwanda ambao bado hatujaweza kuutumia. Unaanza kuona ule mgawanyiko kati ya nchi kama Tanzania ambayo tulianza sawa na nchi kama Korea. Mara nyingi hadithi ya Korea imekuwa ikidogoshwa kwa kusema walipokea misaada, lakini ukilinganisha misaada ambayo nchi kwa mfano kama Tanzania na Korea walipokea ni misaada ambayo inalingana kwa kiasi kikubwa. Jambo la pili ambalo Korea walifanya likawa tofauti ni kwamba waliwezesha makampuni makubwa kuchipukia. Kwa hiyo unaona historia ya Korea ikaanza kuchorwa na makampuni kama Samsung, makampuni kama LG, makampuni kama POSCO. Kwa hiyo historia yao ikaanza kubadilika. Makampuni haya makubwa wanayaita chaebol. Pamoja na ukubwa wake, kuna changamoto ambazo makampuni haya yanakutana nazo, haswa kwenye kuhusishwa na rushwa, kwamba yamekuwa makubwa sana na yamekuwa yakiwa ni sehemu ya muhimu ya uchumi wa Korea, kiasi kwamba pia tuhuma za rushwa zimekuwa zikihusishwa. Lakini tukilinganisha hadithi hii ya sekta binafsi ya Korea na Tanzania, kwa Tanzania kwa miongo mingi sekta binafsi ilikuwa ni ndogo, hasa kutokana na uchumi ambao ulikuwa unaongozwa na serikali. Pia Korea kwa kiasi kikubwa uchumi wao serikali ilikuwa inaingilia, lakini nafasi ya sekta binafsi ilikuwepo. Sasa Tanzania tuliporuhusu sekta binafsi iingie, moja ya jambo ambalo lililokuwepo ni kwamba hakukuwa kuna kada ya watu wanaweza kufanya biashara. Watu walioingia kwenye biashara wengi wao walikuwa ni wanasiasa. Kwa hiyo unaona wafanyabiashara wengi au majina mengi yaliyotengeneza sekta binafsi, yaliyochora ile ramani, wengi walitoka kwenye siasa, kwa sababu pia ni watu waliokuwa na access ya hela. Sasa hadithi ya Tanzania kwenye sekta binafsi, kitu kilichotokea kutokana na huu mwingiliano wa siasa na biashara, mwingiliano ambao haukuwa kiufupi ni wa uzalishaji. Tuliona biashara zilivyokuwa zinakuwa, hazikuwa zinakuwa katika misingi ya uzalishaji. Mara nyingi tunaweza nikasema kwenye misingi ya udalali, kwamba wale watu waliotoka kwenye siasa, pembezoni mwa siasa, walivyoanza kushika nafasi za biashara, wakaanza kama kuhusika kwenye kama watu wakati, kwa mfano kwenye ubinafsishaji, kutafuta watu wengine watakaonunua makampuni, kukaa kwenye bodi za makampuni mbalimbali. Kwa hiyo kiufupi sekta iliingia, lakini haikuingia katika mguu mzima wa uzalishaji. Kwa hiyo kukaa kama kuna uchumi feki wa sekta binafsi. Kwa sasa imebadilika, sehemu kubwa ya sekta binafsi inafanya uzalishaji, lakini matokeo yale ya sekta binafsi kukaa kisiasa au kuingiliwa na kisiasa zaidi bado yanatugharimu. Jambo lingine ambalo tunaweza tukazungumzia kwenye sekta binafsi ya Korea ni kwamba makampuni kama Samsung yaliwezeshwa hasa kwenye kuwezeshwa kikodi, kuwezesha kimitaji. Serikali ilikuwa inahakikisha kwamba makampuni yanayofanya vizuri lazima yapokee uwezeshwaji, lakini yale ambayo yanafanya vibaya, kwa bahati mbaya serikali ilikuwa haiangalii. Kwa hiyo wakatengeneza mfumo ambao ni mfumo unaoangalia tija na ubora. Makampuni yakashindana kwa namna hiyo, na hata ilienda mpaka kwa vijiji. Vijiji vilikuwa vinashindanishwa kwamba kipi ni bora, ambacho ni bora kinapokea support, kinapokea uwezeshaji zaidi kutoka kwa serikali. Jambo la mwisho ambalo ni la msingi la kuangalia kuhusu hadithi ya watu wa Korea ni watu wake. Korea ina nyakati mbili ambazo inaziita kama nyakati za aibu. Kwa muda mrefu Korea katika sehemu ilipo imezungukwa na China, imezungukwa na Japan. Korea ilikuwa ikijiweka kama nchi tegemezi. Kwanza ilikuwa inamtegemea China, lakini pili Japan. Lakini kutokana na huo utegemezi, mwaka 1910 Korea ilijikuta ikiwa koloni la Japan.
Japani walichokifanya kama wakoloni wa Korea, wakaamua waifute historia ya Korea, kuanzia mitaala yake, tamaduni zake, hata majina. Walilazimishwa watu wa Korea kuchukua majina ya Kijapani. Kwa hiyo zilikuwa ni nyakati kubwa za kuzalilishwa kama nchi. Baada ya vita ya pili ya dunia, Japani ilianguka, Korea ikawa huru. Lakini katika kipindi hicho waliingia kwenye mapigano ya wenyewe kwa wenyewe. Mapigano hayo yalisababisha kukawa kuna North Korea, Korea Kusini na Kaskazini. Baada ya mapigano Korea Kusini, moja ya kitu ambacho kilikuwa kimebakia katika kumbukumbu ya Korea ni aibu walioipata wakiwa chini ya ukoloni. Na aibu hii ilikuja kwa sababu ya kuwa taifa tegemezi. Hawakujiendeleza kiteknolojia, hawakujiendeleza kiuchumi, hawakujiendeleza kwa mbinu zozote. Kwa hiyo Korea na watu wa Korea wakaamua waijenge nchi yao. Na nitakupa mfano, kuna wakati uchumi wa Korea ulididimia kabisa. Hii inazungumzia spirit ya watu wa Korea. 1997 uchumi ulivyodidimia, ikabidi Korea wachukue deni kutoka IMF, deni kubwa sana, mkopo mkubwa sana. Lakini kutokana na ile kumbukumbu ya kuzalilika, watu wa Korea wakaamua kujichangisha kidogo kidogo, dhahabu hii, dhahabu ile, mpaka wakakusanya dhahabu yenye takriban dola bilioni 2.2 kulilipa deni la IMF. Haikuwa inatosha, lakini kuna ile spirit ya watu wa Korea. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kingine cha kuangalia kwamba namna jamii hii ilivyoungana kujikomboa kwenye changamoto walizonazo. Kwa hiyo hili ndo somo la mwisho kutoka kwa watu wa Korea. Kwa nini wameweza kuwa matajiri? Kwa nini wameweza kuwa kwenye nafasi ambayo sasa hivi wanaisaidia Afrika? Nchi zote za 54 za Afrika ziko Korea. Kwa nini wameweza kuwa kwenye hiyo nafasi? Kwa sababu ya hayo mambo matatu ambayo nimeelezea. Labda tukirudi kwa Tanzania, ni mambo yapi ambayo yanatuunganisha? Ni mambo yapi ambayo yanatuweka pamoja kama taifa? Tumekuwa na maadui watatu, tumeweza kuwamaliza, bado tunapambana nao. Kwa hiyo labda hii ni ya kumalizia, ni kama tafakari au kama funzo kutoka kwa jamii hii na namna ilivyobadilisha mazingira yao. Labda kesho Tanzania nayo ikawa moja ya nchi inayotoa msaada kwa wengine. Labda kesho tukaweza kuitumia gesi tulionayo. Labda kesho tukaweza kutumia chuma tulionayo. Huu ni mtazamo wa pili, na mimi ni Tony Alfred K.